Ninakushukuru Mungu kunipa huyu mtoto ambaye ni mtumishi wako. Angalia kinachotokea ghafla, inachenjiwa gia hewani kama ilivyochenjiwa ya Sauli akawa Paulo, inachenjiwa hewani ya kwamba wewe unaenda kuwaua watumishi wa Bwana Dameski, na wakati Mungu anakuhitaji ukamtumikie. Mimi ni Mungu, mimi ni Yesu unayeniudhi. Ni nani wewe Bwana? Mimi ni Yesu unayeniudhi. Anaulizana kipofu. Siku ya tatu Anania anatokea. Sadaka ya shukrani itamchomoa Anania huko aliko. Sadaka ya shukrani itamchomoa Anania huko aliko, aje kutoa matongotongo kwenye macho yako, akwambie huu ni haya ni majira mapya, lazima uone fursa mpya katika maisha yako. Tunatangaza kwenye hii madhabahu, utakapomshukuru Bwana leo, Anania atokee katika maisha yako. Unapomshukuru Bwana leo, yale ambayo ulikuwa huoni njia, pokea neema ya Bwana kanisa. Haleluya! Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Yatieni nguvu magoti yaliyolegea. Ndiyo kazi tuliyoitiwa hapa. Sadaka ya shukrani ukishatoa, kama ulikuwa umechoka, ghafla nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Walikuwa wanajua kabisa ni mtu umekata tamaa, baada ya kutoa sadaka ya shukrani ujasiri unakushikia. Walikuwa wanajua kabisa ni mtu uliyejaa hofu, ukishatoa sadaka ya shukrani ujasiri unakuja. Huyu mtu tunamuonaga siku zote ni mwoga, inakuwaje leo ameanza? Ameanza kwa sababu ndani ya sadaka ya shukrani kuna hatua mpya lazima upewe. Nami tunatangaza kwenye madhabahu, neema ya Bwana inayopatikana kwenye sadaka ya shukrani iende kwenye familia yako, iende kwa watoto, iende kwenye kazi zako, iende kwenye uzao wako, iende kwenye mambo yako. Maroho ya mapooza hayana nafasi. Hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapooza, hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapooza, hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapooza. Maana wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watatembea kwa miguu wala hawatachoka, watapaa juu kwa mabawa kama tai, hawatachoka. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Mungu wetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Maana huu ndio ujasiri tulio nao katika yeye, kwamba tunapoomba sawasawa mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ushindi, huku ndiko kuushindako ulimwengu, ni hiyo imani tuliyo nayo katika Kristo Yesu. Huko ndiko kuushinda ulimwengu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asisinzie akulindaye, naam hatasinzia wala hatalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Kuna watu hamjanielewa. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake waandaa meza mbele yangu. Ukitoa sadaka ya shukrani, Mungu haondoi maadui, anakuandalia meza mbele ya adui zako. Wanakuangalia unakula kuku, wanakuangalia nashika paja la bata, wanakuangalia upande huu umejenga nyumba, wanakuangalia upande huu watoto wanasoma, wanakuangalia upande huu umepona, wanakuangalia upande huu wanaona maisha yenu yanasogea, wakiangalia upande huu wanaona ndoa iliyotaka kufa imeanza kunawiri. Ghafla bebi, hani, switi zimerudi. Wanajiuliza ni kitu gani kimeendelea.
Mapya, inaachilia majira mapya. Alikuwa muoga kuchukua hatua, akishatoa sadaka ya shukrani, ghafla anasikia kama kuna mtu ananyanyua mguu, anakuta tayari ameshauweka, anajisikia tena, anasema nataka nianze kitu fulani. Anashangaa umeshaenda. Ni kitu gani kwenye sadaka ya shukrani? Sikiliza watu wa Mungu, sadaka ya shukrani ndani yake kuna urejesho, kuna restoration ndani ya sadaka ya shukrani. Kwa nini? Nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa na nzige, tunuku, parare na madumadu. Wale kenda wako wapi? Mbona amerudi mmoja tu kushukuru, tena huyu Msamaria? Enenda zako, imani yako imekuokoa. Hakuambiwa imekuponya. Mnielewe, imani yake yule aliyerudi kushukuru aliokolewa, ambao hawakuja kushukuru waliponywa. Nielewe sawa sawa. Vipi huyu mtu mbona ana ujasiri? Madhabahuni kuna sadaka, kuna sadaka iko pale. Vipi mbona huyu mtu tunasikia watu wanapata shida, wanasema korona, korona. Ye vipi? Sio kwamba haelewi, sio kwamba anawi mikono, ananawa na kusanitize. Tena ukimpelekea mkono kumshika, anakwambia hapana, anakataa kabisa, lakini ndani yake ana uhakika na kesho yake. Kwa nini? Sadaka ya shukrani. Sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nataka niwaambie kwa sadaka ya leo, hatakufa Mtanzania hapa, na watu watakufanya hapa makimbilio, mahali pa kuja kujifunza na kusema no, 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 no. Tumesikia kauli ya rais wenu, anasema kitu cha ajabu. Nataka niwaambie, Mungu ataiaibisha imani ya rais wenu. Haujaelewa sawasawa. Mungu hataiaibisha imani ya rais wetu aliyetamka Mungu. Kanisa, haleluya! Hata kama alikuwa na mpango wa kupiga, anasitisha kwanza, anasema hapana, hapana, wewe baba wa nchi umetamka, yule ndiye sauti ya nchi, ile ndiye sauti ya nchi. Biblia anasema mfalme akishaongea nchi inaongea, hata kama hatujui hali zao za kiroho. Wamesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako, tumeitwa kwa jina lake, tunaachilia sadaka ya shukrani. Imekuwaje? Imekuwaje? Hatufungi ibada, ndivyo ilivyokuwa. Hamjaelewa. Imekuwaje? Imekuwaje? Endeleeni kumuomba Mungu. Kuna mtu hajaelewa. Imekuwaje? Imekuwaje? Virusi haviwezi kukaa kwenye meza ya Bwana. Kwa hiyo nimekomunika bila shida. Kuna watu hawaelewi hapa, sijui wangekuwa wameshasimama na viti, sielewi. Nimekomunika kwa amani, maana korona haiwezi kukaa kwenye mwili na damu ya Yesu.
Tusitishane. Kuna watu hawanielewi. Tusitishane. Nawa, nawa, tusishikane mikono kabisa, na msinizoee mikono ikae mbali. Tusitishane. Nawa mikono, sanitize, stabilize. Bwana asifiwe. Lakini ukumbuke ya kwamba damu ya Yesu iko kwa ajili yako. Tukafanye kazi. Tunaachilia sadaka ya shukrani, alafu kesho tunaenda kwenye miradi mipya. Nasikia kutangaza jambo kabla hatujaomba. Isaka uliyeko hapa nisikilize. Isaka uliyeko hapa nisikilize. Na wewe unayetusikia kwa njia ya redio, Isaka sikia, usipate mkumbo. Wenzako wanaondoka Misri, wanaondoka kukimbilia Misri kwa sababu ya njaa. Wewe usiondoke, baki hapa. Kwa nini? Kwa sababu hapa nitakufanikishia hapa hapa na nitakubarikia hapa hapa. Isaka, utalima, utalima kwa kipimo kimoja tu, utapata vipimo zaidi ya 100. Na tunakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuhani yuko hapa ameinua mikono katikati ya hili jangwa, wewe uuze katikati ya hili jangwa, maisha yako yaende katikati ya dunia wakiwa wanalia, Bwana akuinulie neema yake ikaonekane kwako. Usiishiwe chakula, usiishiwe wateja, endelea kujenga miradi yako isisimame, miradi yako isisimame, isisimame. Ujenzi wako, ujenzi wa hema utaendelea, ujenzi wa hema utaendelea. Wangapi wanasema utaendelea, utaendelea, utaendelea? Ayayayayaya, ujenzi wa hema utaendelea, kile kilichokuwa kinaendelea kitaendelea. Tutaendelea kujenga, tutanunua viwanja, tutanunua mashamba, tutasomesha. Haleluya! Wakati watu wanabana, rudisha, rudisha, panua mahali pa hema yako. Kwani mchungaji, kipindi kile nchi ya watu wako, nchi imetekwa, Yeremia aliambiwaje? Nunua viwanja. Katikati ya mji hawajui hata kama hiyo viwanja wanavyo, kama vitabaki kwa vya kwao. Akanunua viwanja tena vilivyolimwa. Utaonekana kama kichaa, lakini safari hii panua mahali pa hema, ongeza vigingi vyako, ongeza, tangaza, tangaza, tangaza hiyo hema. Kama ulikuwa na maono madogo kipindi hiki, panua hayo maono kwamba siishi hapa. Nimekutana na mtu eti ananiambia, yaani kwa hali hii nitaki kulima eka 200, inabidi nilime eka 100. Nikamwambia ushindwe na kuamuru kwa jina la Yesu, kalime 500. Na yule ndugu ameenda kuchukua eka 500. Kaniambia nalima kwa neno lako na shusha nyavu. Na nataka niwaambie atavuna kuliko kawaida. Kwa nini? Anapanda kwa imani. Nataka nizungumze na mtu mmoja, tunakuambia ndani ya sadaka ya leo, lililokuwa limekwama miaka mingi, lililokuwa limepotea miaka mingi. Kuna watu mishahara yenu ilizuiliwa miaka mingi. Kuna watu ambao malipo yenu yalikuwa yamezuiliwa miaka. Kuna watu NSSF zenu zimezuiliwa miaka. Baada ya sadaka ya leo, new season, new season. Mtoto wako alikuwa amekwama, umekwama ada, umekwama chochote. Shika sadaka. Sikupi maiki, nikiwapa maiki hapa hatutaondoka. Shika sadaka yako.
Pando kusaya. Jesus. Riende kuboyomosa. Riketere bongala musaka yababa. Riekete.